Niliwaambia Raila Odinga alikufa kitambo na sio leo, na sio leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025. Hey, guys, breaking news, breaking news. Niliwaambia guys, ukifuatilia zile video zangu zote pale nyuma kutokea moments Gen Z walianza kuspread rumors, I told you that mficha uchi hazai na mficha ndwele kilio huwa kinamfichua guys. Na nikawaambia guys, Raila Odinga ni opposition leader ambaye anatambulika countrywide and Raila Odinga anajulikana dunia nzima. Na nikarudia hapa nikasema ya kwamba guys, it will be not fair, haitakuwa fair kama William Ruto anajua kweli Raila Odinga is dead, but he's trying to hide us. He's trying to keep quiet. William Ruto hakuweza kuzungumza anything. And zile moments ambazo Raila Odinga aliadmitiwa Karen guys, niliwaambia it's like sio mchezo. Huyu jamaa yuko sawa, and that's why walikuwa wanatoa pale watu wakati ambapo alikuwa ameadmitiwa pale, watu wakaanza wanaingia pale, police officers wakaanza ku surround wakaanza kusurround what? Wakaanza kusurround Karen Hospital, wakaambiwa watoke pale. Na hizo ndo moments suddenly Raila Odinga akawa rushed at night, akapelekwa London Kings Hospital. Na nikakuja hapa nikawaambia guys, watu wa ODM, kikosi cha ODM kiwache kubwekea Rigathi Gachagua. Juu Rigathi Gachagua hakuwa amepost anywhere kwamba Raila Odinga is dead. Is sick, I mean. Hakuna mtu wa opposition alikuwa amepost Raila Odinga is sick. Nikawaambia muniambie kwenye comment section kama umeona Raila Odinga ama Stephen Kalonzo ama Eugene Wamalwa amepost Raila Odinga is sick. Unaona guys, is sick. Na hakuna mtu aliniambia pale. Most of you guys, my fans, mkakuja tu kwenye comment section attacking me, telling me that oh sijui nini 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 propaganda, but nikawaambia no. It's like Raila Odinga ashaaga dunia, but mali zake zinakauntiwa, wanajaribu kufuatilia, wanajaribu kujua huyu jamaa alikuwa na nini na nini na nini. Then at last nikawaambia, enda uangalie video zangu zote. Nikawaambia watakuja na information kwanza, watuambie Raila Odinga ni msick sasa. But believe me, Raila Odinga amekufa kitambo. Amekufa kitambo. Juzi brother yake akawa anakuja akaona no. Na nikawaambia brother yake Raila Odinga, Oburu Odinga, akawa na clash na Ida Odinga. Juu Ida Odinga anafuatana na William Samoei Arap Ruto kwamba usiseme kwanza hii story. Usiambie Wakenya Raila Odinga is sick ama is dead. Unaona, tuendelee kucheza chini ya maji, tu finalize mambo yake yote. Ndio tuambie Wakenya. Nikasema hapana, hii kitu itakuja kuleta problem kwa Wakenya. Juu Raila Odinga ni mtu amepigania nchi ya Kenya. That's why Oburu Odinga akawa anaanguka kwa mitandao. Akasema Raila Odinga is sick. Is sick but very soon atakuwa anarejea hapa nchini Kenya.
People don't say they don't know he's where, he's in Dubai, he's in America, he's where. He is in a Gulf war group. Yes, and he will be back soon. So our people should not be worried about that.
So guys, mtaniambia nini kwenye comment section? Saizi nikiwaambia Raila Odinga is dead. Unaona, tunapokea habari kwa zile reliable sources kwamba Raila Odinga ametuacha. Mtaniambia nini sasa kwenye comment section? Unajua most of you mulinishambulia sana. Mkaniambia no no, but mimi nilikuwa nawaambia kuna gari nilikuwa nimeabiri. Watu walikuwa pale ndani wakisema kwamba no, Raila Odinga is dead. Raila Odinga is dead. Unajua wanasemanga moments ambazo unakutana na warembo watatu, lazima mmoja wao, mmoja ni beautiful. So now hao watu wote sio wajinga ambao walikuwa wanaongea pale ndani. Unajua kuna kitu ile mnaweza kuwa mnazungumza zungumza, unaona Chebukati, Wafula Chebukati zilianza kutrend hivyo. Unajua Kenya hapa mambo ikianza kutrend kwa mitandao hivyo, ujue tu mambo yameharibika. And Raila Odinga Imagine ameaga dunia. Na mimi sisemi ameaga dunia leo, bado nitawaambia Raila Odinga aliaga dunia moments alitolewa Karen Hospital. Ndo Raila Odinga aliaga dunia. Believe me or not. Ni venye tu government ilikuwa inajaribu kufanya nini? Kucheza na akili ya Wakenya. Na ndo brother yake akaanza kuja polepole, na venye nilikuwa nimekuambia watakuja polepole kwanza. Watuambie ni msiki. Then kidogo kidogo watakuja watatuambia condition yake imeworsen. Then kidogo kidogo watakuja kutuambia Raila Odinga ametuacha. Hawakuwa wanataka kutuambia on the same day. Unaona guys? And that's why Rigathi Gachagua alikuwa anajaribu clashing with these people. Wakasema acheni kuingililia story ya health condition ya mtu ni kitu private. Tukasema bwana, huyu mtu amwezi tuambia ni private issue, na huyu jamaa ni mtu amepigania Kenya. It's very very sad guys. Very very sad. Unaona guys? So ensure tu umelike video ili fikia watu wengi. I'm telling you, Raila Odinga is no longer with us. Raila Odinga is dead. You can just imagine. But poleni kwa familia na kwa Wakenya kwa jumla. Tumesikia uchungu sana. Even if Raila Odinga aliingia kwa William Ruto, hatutaki kujua hiyo. Raila Odinga amepigania sisi sana sana. Unaona guys? So sometimes nikiwaambia kitu guys, msifikirieni mchezo. Mambo ikianza kutrend kwa mitandao, msifikirieni mchezo. Inakuanga real real story. Ensure my like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi. Pale tu kwenye comment section andika rest in peace Raila, tulikuwa tunakupenda sana. Unajua huyu jamaa ametupigania by the way. Raila rest in peace. Sio mzuri kuficha magonjwa. Sio mzuri kuficha magonjwa. Huyu ni mke wake guys. Sikiza kwanza hizi moments zake.
Juma mokalo ni, nyocha nitie gima nyocha chando ji ka. Jomoko bukore ni baba tuo. Ne bed norach ahinya kowachono, dakele mana e osiptal ma Migori ka. Ha? Dakele e osiptal ma Migori ka. Baba omosou ongima. Okawo mana yueyo matin. Ha? Apenji. Ng'at moko odak kode to ng'e nade ma an to akia ni? Apenjou. Ng'at moko odak kode to ng'e nadi molongo ruokno ma an to akia? Gima wachonu adiera, baba is okay. Ok kamano. Ero uru kamano. Nyasaye ogwedhu, Nyasaye okonyu, Nyasaye oritu, kendo bed kodu ndalo duto. Ero uru kamano.
Unaona, ako too confident, ako too comfortable kwamba Raila Odinga is not sick even. Ako too comfortable. Unaona? So huyu amepata information from William Ruto kwamba usijaribu kuspread rumors. Usijaribu kufanya kuspread your story kwamba Raila Odinga ametuacha. Raila Odinga ametuacha kitambo. Unaona guys? And that's why Oburu Odinga kawa anakuja responding.